Uliyemtoa kwenye kile kifo cha ajali.
Natangaza na mimi uniokoe.
Natangaza na mimi uniokoe.
Sema na mimi uniokoe.
Na mimi uniokoe.
Na mimi uniokoe.
Na mimi uniokoe.
Kwenye ajali yoyote adui aliyokusudia kuitengeneza,
Kwenye ajali yoyote adui aliyokusudia kuitengeneza,
adui amekusudia mabaya dhidi yangu,
adui amekusudia mabaya juu yangu,
amekusudia mabaya kwenye biashara yangu,
amekusudia mabaya kwenye
Ni kuzuri, lakini ni watu ambao wamechangamka, watu ambao wamekaa mikao ya sifa na kumwabudu Mungu. Mungu akaniambia hapana, huwezi kuja huko, hebu rudi tena huko, katengeneze mambo yako. Sasa nimekuja hapo mbele yenu nitengeneze mambo yangu na ya mambo yenu. Mbona amesema amina nguvu? Nitengeneze mambo yangu na mambo yenu. Kwa hiyo nipokee katika jina la Yesu. Baba, ilikuwaje? Tarehe 6 watu walilia sana waliposikia ajali imetokea. Mke wangu alilia sana. Binti yangu mpendwa Angel yuko wapi jamani? Alianguka chini kacha, akasema my dear bad daddy, imekuwaje? Naona na mama alimwambia tu baba amepata ajali, akamwambia kitu kingine, Angel yuko wapi sijui. Angel yuko wapi? Glory tu kidogo alikuwa hana idea nzuri kwamba hii ajali ni kitu gani. Yeye anadai tu kwamba mimi nilikuwa nakimbizana na watu. Yaani anasema baba ulikosea, ulikuwa wewe kazi yako ulikuwa unakimbia. Baada ya kupunguza mwendo, wewe ulikuwa unakimbia tu, unakimbia. Ulikuwa yani aliniambia wewe sio mwangalifu kwenye udereva wako. Lakini Angel alijua baba yake yeye ni kitu gani. Lakini pia kwa sababu mwanadamu hawezi kubadilisha chochote kwenye maisha yako. Naomba utulivu sana kwenye haya mambo. Wakati naeleza hizi baadhi ya tips, mwanadamu bibi au baba au mama au shangazi au mjomba au mchungaji wako, yoyote hawezi kubadilisha maisha yako kama utafikia kiwango cha kushuhudia ukawa shahidi mwaminifu kwa ajili ya kile ambacho kimekutokea. Ni lazima ushuhudie tu kuna jambo lipo, baba lilimtokea, mama lilimtokea, mjomba lilimtokea, kuhani lilimtokea. Hili jambo lilipoleta ushindi kwangu, nami natangaza kujiungamanisha nalo. Ndipo maana nikasema ni muhimu kuzaliwa nyuma ya siku za mtu. Maisha yetu hatuishi wenyewe, kama unaandika kwenye tips zako kule, maisha yetu hatuishi wenyewe. Sisi ni matokeo ya watu wengine ambao huenda tunawaona au wale tuliowasikia. Narudia, maisha yetu hatuishi wenyewe. Ni muhimu kujua hilo. Wewe unayefanya biashara si mtu wa kwanza kufanya biashara, kwa sababu walifanya biashara watu duniani na wamelala, wameondoka, wakaacha alama za ushindi kwenye hii dunia. Watu ambao leo wanaonekana wahubiri wazuri, wainjilisti, manabii, mitume wazuri, wako mitume waliotutangulia, wako manabii waliotutangulia, walifanya kazi nzuri sana, hata leo hii wamelala, habari zao tunazisoma leo. Kwa hiyo wewe unapokuwa binti, jitambue tu kwamba ubinti wako sio wa kwanza. Hata bibi unayemwona leo alikuwa ni binti na kigori mzuri kama wewe ulivyo. Kwa ni muhimu sana kujitambua. Tunajirekebisha nyuma ya watu waliotutangulia. Umeandika vizuri? Tunajirekebisha nyuma ya watu waliotutangulia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa maana hiyo, tunahitajika sana kulinda maisha yetu, kujitunza maisha yetu. Maisha ambayo ulionayo sasa hivi, kama unaandika, ni ya thamani sana kuliko maisha yako ya jana. Maisha ulionayo sasa hivi ni ya thamani sana kuliko maisha yako ya jana, kwa sababu jana haina maana yoyote kama leo yako haitatengenezwa. Maisha ulionayo leo ni ya thamani sana kuliko maisha ya jana, kwa sababu jana haina maana yoyote kama hutaweza kufanikiwa kutengeneza leo. Kama umeandika vizuri, basi jishangilie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni matokeo ya wale waliokutangulia. Wewe ni matokeo ya wale waliokutangulia. Biblia inasema kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema baba zetu walitenda dhambi na wala hawapo duniani, sisi tumeyachukua maovu yao. Which means wewe ni matokeo ya kizazi ambacho kimepita, lakini unayo nafasi ya kurekebisha sana leo, sio kesho yako, kwa sababu kesho huwezi ijua. Kesho ya mtu inatengenezwa na leo yake. Narudia, Kesho ya mtu, Anita, inatengenezwa na leo yako. Kesho ya mtu, maanake wewe ni matokeo ya jana. Wewe ni matokeo ya jana. Wewe ni matokeo ya jana. Wewe ni matokeo ya mtu aliyopita. Somebody say amen. Mtu mmoja nisaidie kusema amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ushindi nyuma ya kila hatua unaipitia. Ni muhimu kutambua maisha yako yanaamuliwa sana na leo, wala sio kesho. Maisha yako yanaamuliwa sana na leo na wala sio kesho. Tambua leo ni matokeo ya jana yako. Kama umeandika vizuri itapendeza sana. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza habari ya madhabahu ya kutolea hukumu na nguvu ya madhabahu. Na kila mwaka tunapoingia ndani ya mwezi wa 8 tunakuwa ni muda wa vita. Mafundisho yetu ni vita mwanzo hata mwisho, kwa sababu ni mahali ambapo msingi unajengwa. Biblia inasema pasipo maono watu wanaangamia, pasipo maonyo watu wanaangamia, na pasipo maarifa watu wanaangamia. Mungu anasema kupitia manabii na mitume. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana tunajifunza nguvu ya madhabahu. Tuliona picha nyingi au tafsiri nyingi ya madhabahu. Tukasema madhabahu ni mahali pa nguvu, mahali pa kutolea dhabihu, mahali pa sadaka zetu, mahali pa heshima, mahali pa kibali chetu, mahali ambapo mtu panaweza pakamwinua au mahali ambapo mtu panaweza kukamwangusha kabisa. Yaani mtu panaweza kupoteza habari yako duniani, isiwepo na isisikike tena kwenye madhabahu. Kwa ni mahali ambapo watu wanaweza kukaa, mahali ambapo makuhani wanaweza kukaa wakajadili habari ya maisha ya mtu na wakafuta maisha yake kabisa duniani yasiwepo. Ni eneo la madhabahu. Somebody say amen. Kwa hiyo ikasisitiza tunapoingia kwenye huu mwezi wa 8 mwaka 2024 ni eneo la muhimu sana la kuliheshimu, la kuliogopa, la kutii madhabahu. Watu wengi wanaotoka nje ya madhabahu kuanzia mwezi wa 8 huwa sio rahisi kurudia tena kwenye madhabahu. Chukua pointi ya kinabii hii utaipata. Na kama uliwahi kuishi na mtu, fanya utafiti sana. Mtu yeyote anapotoka nje ya madhabahu kuanzia mwezi wa 8 na kuendelea, sio rahisi kurudi. Ni kwa sababu wakati huo madhabahu au wakuu wa madhabahu ndipo wanapoanza kukusanya taarifa zote na kutoa dhabihu. Kipindi ambacho adui huwa anainuka ndani ya mwezi wa 8, ndani ya namba 8, maana na mwezi wa 8 mnielewe, ndani ya namba 8. Namba 8 ni namba ya mavuno. Narudia, namba 8 ni namba ya mavuno. Kwa tunahitaji sana kupata knowledge, kupata maarifa ya viwango vikubwa sana kuliko vitu vingine. Hatuhitaji sana kubembelezwa hapo. Wakati mwingine unaweza kufika mahali ukafundishwa katika hali ya ugumu kabisa, ukafundishwa katika hali ya kukaripiwa, ukafundishwa katika hali ya kuonywa, wala usikimbie, kwa sababu adui anajua kwamba moyo wako wewe ukionywa kidogo unaweza kukimbia, ukikaripiwa kidogo unakimbia, ili baadaye ufanyike machinjo kule mbele. Mungu asikuondoe hapa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni asikuondoe katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukasema sasa kuna madhabahu za kutolea hukumu, na hizo madhabahu za kutolea hukumu zinaweza zikafanyika katika level nyingi sana. Tukasema madhabahu za Mungu duniani ni hii ambayo unaona leo nimesimama, lakini kuna madhabahu za mashetani duniani. Tukasema maeneo ambayo adui shetani huwa anayatumia sana kwa ajili ya kudhoofisha au kuangamiza vizazi vya Mungu. Tuliona kuna maeneo kama njia panda, amen, kwenye mito, milima, mabonde. Haya ni maeneo ambayo adui huyatumia kwenye jangwa. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kutoka kwenye mto Jordan kubatizwa na alipojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akampeleka akamwongoza kwenda jangwani. Jangwani kufanya nini? Kwa sababu jangwa ni eneo la madhabahu, ni altar.
Tukaangalia pale altar of altars, madhabahu ya madhabahu. Kuna eneo ambalo unahitaji kushinda, na ushindi wetu lazima ushinde kwenye renki au kwenye vyeo vya madhabahu na madhabahu. Somebody say amen. Yesu akiwa katika jangwa zito, kumbukeni vizuri, nimesema jangwani, polini, njia panda, viwanjani, baharini, kwenye mito, kwenye milima, si ndivyo? Angani. Hizi zote ni madhabahu. Adui anaweza akazitumia na anaweza kufanyia vitu vya ajabu sana kwenye maisha. Na tumeingia katika mwaka ambao tunahitaji kuelezana ukweli kabisa. Kumbukeni kwenye Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 7 mpaka 11, Biblia inasema palikuwa na vita kule mbinguni. Yule mwasi Lucifer na malaika wengine wakapigana na Mikaeli na malaika wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ufunuo sura ya 5 Biblia inasema kuna mtu alilia pale machozi, alilia kwa sauti kubwa kabisa akitazama kitabu kilichofungwa au kimepigwa muhuri pande zote, nje na ndani, na hakuna aliyeweza kukigusa kile kitabu. Biblia inasema hivi, baadaye akasikia sauti ikimwambia, usilie, maana simba wa kabila la Yuda yuko tayari kukifungua hicho kitabu. Ndipo nikasema ya kwamba unapokosa kujua siri za madhabahu, unafanyika mtu wa kulia muda wote. Watu wanakuja kukutazama, wanakuhurumia kwa sababu mahali pako pa nguvu pameporwa, mahali pako pa nguvu pameibwa, mahali pako pa nguvu pamenajisiwa. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 mpaka 44, Yesu alipotazama mji akaulilia. Maana yake Yesu alipotazama mahali pa nguvu ya wale watu, mahali pao pamenajisika, mahali pao hapana nguvu tena, mahali pao panafedheheka, mahali pao pamefanyika kama ni pango la wanyang'anyi. Yesu anawalilia. Kuna mtu anakulilia hapa, akikutazama hivi anakuona upo kwenye utumwa mzito, lakini wewe hujioni kama upo kwenye utumwa fulani. Mungu anakusudia jambo jema sana unapompata mtu ambaye ataweza kukuambia kosa lako. Hebu Mungu aloketi kuanzia sasa mtu aliyosahihi kukuambia kosa lako, na kisha uweze kufanyika mtu aliye bora katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Yesu Kristo akamshinda yule nyoka wa zamani ambaye Adamu wa kwanza aliangushwa kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Adamu wa kwanza aliangushwa. Adamu wa kwanza aliwezwa. Kwenye Ufunuo sura ya 12 walimpiga wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamwangusha chini duniani. Na yeye shetani huwa anapenda kwenda mahali ambapo wana wa Mungu wamekusanyika. Somebody say amen.
Amen.
Kitabu chako cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10 na kuendelea, Biblia inasema yeye Mungu anamuuliza shetani, unatokea wapi? Unatokea wapi? Anamwambia natoka kutembea huku na kule. Mungu anamwambia umemwona mtu wangu, yani giant. Amen. Umemwona mtu wangu wa nguvu? Sema mtu wangu wa nguvu.
Wangu wa nguvu.
Ayubu anasema umemwona mtu wangu wa nguvu Ayubu? Anasema nimemwona kwamba umemzingira pande zote, wala hakuna mtu ambaye anaweza kumnyanyasa. Umembariki kwa viwango vyote kabisa huyu Ayubu, lakini hebu nipe nafasi tu mimi niweze kumjaribu uone kama hataweza kukusaliti wewe Mungu. Kwa hiyo kuna vita ambavyo unavipitia ni kwa sababu ya kukosa madhabahu iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vita unapigwa hapo, unapigwa kabisa. I don't know kama anaongea na mtu hapa.
Amen.
Kuna vita unaweza pigwa, kuna hali ambayo unaipitia hapo, lakini ni kwa sababu umeipuuzia madhabahu ya sahihi au madhabahu inayokutoa, inayokupa mema. Unapoikosa hiyo madhabahu, unafanyika mtu wa kiu, unafanyika mtu wa kulia, unafanyika mtu alionewa, unafanyika mtu asiyekuwa na kibali, asiyekuwa na favor yoyote. Lakini mbele yako iko madhabahu ambayo itakupa maamuzi ya destiny yako.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Mtu mmoja niambie kusema amina nguvu.
Amen.
Mbele yako kuna madhabahu. Hii sauti si sauti ya kawaida. Hii sauti itakutoa mahali pa chini mwanangu.
Haijalishi umechoka, wewe tu anza kujipa moyo. Amen.
Yes.
Haijalishi ulikatizwa tamaa, wewe tu kupitia sauti hii anza kujipa moyo kwamba inawezekana, inawezekana.
Amen. Amen.
Haijalishi ulitukanwa, jipe moyo kwamba yuko mtu wa kwanza alitukanwa ambaye ni Mwokozi wangu Yesu Kristo.
Yes.
Yeye alifedheheshwa, alitemewa mate, alipigwa, akasulubiwa, akakashifiwa mambo mengi.
Amen. Yes.
Inawezekana tu nyuma ya sauti hii naisikia kesho yangu, yani kuanzia siku ya 7 ya mwezi wa 8 na kwenda kufanyika jitu la mafanikio, limama likubwa la mafanikio, libaba la mafanikio, likijana likubwa la mafanikio, libinti la mafanikio.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Na utakapoonekana mbele zao watasema na kuulizana, huyu alikuwa wapi?
Amen. Yes. Yes. Yes.
Huyu ni nani? Lakini mbingu zitasema huyu ni yule ambaye aliyofanikiwa kusikiliza mafundisho yaliyo mema na kisha akafunguliwa akaenda kwenye haki yake.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Maana kila mmoja ana destiny yake, kila mmoja ana ubora wake.
Yes.
Jamani, kuna mtu naongea naye hapa,
Amina. Yes. Amina. Yes.
wala usidanganyike.
Yes.
Kila mmoja na kesho yake iliyo bora.
Amen.
Shetani asikutishie, mwanadamu asikutishie, shangazi yako asikutishie, bibi yako asikutishie, wala mchungaji wako mwingine asikutishie.
Yes. Amina. Yes. Yes. Yes.
There is tomorrow.
Amina.
Tomorrow, there is tomorrow.
Yes. Amina.
Your tomorrow is greater than today. I don't know if I'm speaking with somebody.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Yesu ameniokoa kwenye ajali, akaniambia go and speak to my people.
Yes. Yes.
There is tomorrow of greatness.
Yes.
Kuna kesho ya ukuu wao.
Amina.
They are not supposed to give up because I love them.
Yes. Yes.
Yeye alibeba msalaba wako.
Yes.
Yeye alibeba maisha yako.
Ndiyo.
Akakutazama hata sasa amekutazama.
Yes.
Hebu futa machozi binti yangu.
Amina.
Hebu futa machozi mama yangu. Hebu futa machozi kijana wangu.
Amina. Yes.
Hebu futa machozi mzee wangu.
Yes.
Kesho iliyoamriwa itaitwa kesho iliyo bora.
Yes. Amina.
Itaitwa kesho yenye heshima.
Yes.
Itaitwa kesho yenye nguvu.
Amina.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najisikia raha napokuambia hivyo, la sivyo nisingesema hayo.
Yes.
Let me tell you, mwanafunzi hawezi kufanyika kuwa mwalimu mpaka apitie chuo.
Amen.
Na every teacher you see, kila mwalimu unayemwona alikuwa mwanafunzi.
Yes.
Na ndivyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu, maana atafikia kwenye level ya mwalimu.
Yes.
Level niliyokuwa nayo kuambia ukweli, there is tomorrow of greatness.
Amen.
Kuna kesho ya ukuu wako.
Yes.
Haijalishi umeanza business kwa uchache, lakini I see in prophetic eye, naona katika jicho la kinabii, your tomorrow will be greater than today.
Yes. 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 Yes.
I don't know kama naongea na mtu hapa, kama naongea na mtu hapa, sijui kama naongea na mtu hapa, kwa sababu kesho yako nimeona matumbo ya.
Amen. Amina. Yes. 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 Amina. Yes.
Oh,
Yes. Yes, Daddy.
I don't know ulianzia wapi.
You are talking to me. Yes.
Mungu wala hajali udogo wako, udogo wako.
Yes. Yes. Amina.
Wacha kuona unatembea kama maskini, lakini ndani yako kuna utajiri, lakini ndani yako kuna uaminifu wa Mungu.
Amina. Amina. Yes. Yes.
Ndio maana eleza habari ya ukuu wa Mungu ndani ya mwanamke, ndani ya mwanaume, ndani ya kijana, ndani ya mzee.
Yes. Amen.
Kesho yako ni bora, inaamuliwa. Oh, I see your tomorrow
Yes.
in a different eye.
Yes.
I see your tomorrow in different eye.
Yes.
I see your tomorrow in different eye. Naona kesho yako katika jicho lingine la tofauti.
Amen.
Nani anaamini? Who is able to believe?
Yes.
Ah, nani anaamini hapa?
Amen.
I was not in this way. Otherwise, I could even tell you something else. I was not in this way. I was in different way. I was in worse situation.
Yes.
Nilikuwa katika hali mbaya sana, lakini Mungu alitazama Hebu andika hii kichwa habari kizuri, kwamba mtu mkuu hafi akiwa kijana. Ah, mbona milioni ndogo sana?
Amen.
Giant never die a young. Giant never die a young.
Amen.
Giant, kama ni wewe, natamani kusikia kusema amina nguvu.
Amen.
Ngoja nisogee kidogo. Narudia, kama ni wewe, natamani kusikia useme amina.
Amen.
Giant never die young. Jitu lenye mafanikio, mtu mwenye nguvu hatarajii kufa akiwa kijana. Am I talking to somebody?
Amen.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Mtu wa nguvu, mtu ambaye Mungu amekusudia, amemuona tangia pale mwanzoni kwa jicho la tatu la kinabii. Huyo mtu hafi akiwa kijana. Who is a young? Nani kijana? Kama unaweza andika, andika. Kijana sio wewe unaifikiria ana mwili uliozeeka wa kuchangamka changamka. Ni kweli, inawezekana. Kijana ni nani? Kijana ni mtu mwenye uwezo wa kukabili mambo kwa wakati, kwa haraka, kwa spidi.
Yes. Yes. Yes.
Huyu ni kijana. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kijana, andika, kijana sio umri. A young, not youth. A young. Somebody say a young.
Young.
It's not all about an age. It is all about the capability. Amen.
Yes.
Capability. Ability to overcome matters. Ule uwezo, ujasiri wa kukabiliana na mambo. My daughter, are you there? Kuwa na uwezo wa kukabiliana na misukosuko. Hilo tu ni kijana. Sasa Mungu anamtaka mtu kama huyu.
Amen.
Kuna mtu anaongea naye hapa?
Yes.
Mungu anamtaka huyo mtu. Yaani fika mahali mtaji umekwisha, lakini bado unaamini kabisa kesho unafanya biashara.
Amen.
Oh, kuna mtu hapa naongea naye.
Yes.
Yaani kuna hali inafika mahali mwanafunzi umefeli kabisa, umepata sifuri, lakini kesho una matumaini mengine ya kwamba utapata 100.
Yes. Amen.
Namhitaji mtu huyu hapa sasa.
Yes. Yes.
Kama mimi namhitaji mtu huyu, Mungu wa mbinguni anamhitaji.
Yes. Amina.
Anahitaji the best.
Yes.
Huyu ni young. Huyu ni young, sema ni young.
Young.
Ni kijana mwenye uwezo wa kukabiliana mambo kwa wakati. Ndio maana nikasema kijana hafi, jitu kubwa, jitu lilobeba mitaji.
Yes.
Wewe ni jitu kubwa sana, ni jitu ambalo Mungu alikuona kabla hujatungwa tumboni mwa mama yako, wala kabla hujawekwa kwenye kiuno cha baba yako.
Amen. Yes.
Mungu Baba aliye hai, Mungu Mwana aliye hai, Mungu Roho Mtakatifu, yeye alishuhudia. Maanake ulikuwa na Mungu Baba, ulikuwa na Mungu Mwana, ulikuwa na Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ulikuwepo katika umilele.
Yes.
Wewe ni matokeo ya umilele na Mungu.
Amen.
Na ndio maana akasema wewe ni jitu kubwa.
Yes. Yes.
Kila mmoja aweke mkono hivi, sema mimi ni jitu kubwa.
Mimi ni jitu kubwa.
Hii sauti ya washindi kweli? Sema I am the greatest person.
I am the greatest person.
Say I am the giant.
I am the giant.
Say I cannot die young.
I cannot die young.
Somebody say I cannot die young.
I cannot die young.
Say I shall live.
I shall live.
Say I shall establish.
I shall establish.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Can you put hand to Jesus Christ?
Yes.
Nataka nikupe moyo Bwana.
Yes, yes, yes.
Hapa. Unajua, wacha Pastor, wacha ni preach.
Amina. Yes.
Kwa sababu nakumbuka ile ajali ile nilipreach wapi?
Preach. Yes. Yes.
Ndipo Mungu akanipa message muhimu, akaniambia mtu mkubwa hafi akiwa kijana.
Yes. Amina.
Nikauliza, nini Mungu hichi? What are you talking?
Yes.
What are you trying to say, my God, my God? Akasema you are the greatest one.
Yes.
You are the giant.
Yes.
Na ndio maana akaniambia.
Sikuruhusu hata kioo, sikuruhusu hata chuma ya gari likuguse, kwa sababu wewe ni giant.
Amina. Yes. Amina, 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 amina.
Hey!
Yes.
Wewe ni giant.
Amina.
Namuona mwanamke hapa ni giant.
Yes, amina.
Namuona mabinti ni giant.
Yes, amina.
Namuona kijana ni giant. Naona biashara ni giant.
Yes, amina. Yes, amina.
Naona ndoa ni giant.
Yes, amina.
Naona mitaji ni giant.
Yes.
Somebody say amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha ni preach.
Yes.
Mashetani yanasikia, waganga wao wanajua, vikao vyao vinajua, ajenda zao zimebatilishwa, ya kwamba giant yuko mahali pale, tena yuko Ihumwa Dodoma, ambapo ni vyanzo vya urejesho wa mambo yote yaliyopotea, mambo yaliyoibwa, mambo yaliyofichwa, iwe ni porini, iwe ni misituni, yatarejeshwa yote.
Yes. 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 Amina. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes. Yes. Amina. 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 Yes.
I am the giant.
Yeah.
You are the giant. Come on, come on, come on, come on.
Yes.
I am the giant.
Preach, Daddy.
If I speak, I am the giant. The most important thing in your life, you have to reply, I am the giant.
Yes. Yes.
We are the giant.
Amen.
Can we try a little bit? Can we try a little bit?
Yes.
Am I speaking to somebody here?
Yes.
Am I talking to somebody?
Yes.
I am the giant.
I am the giant.
Say, I am the giant.
I am the giant.
We are the giant.
We are the giant.
Come on. Hey!
Yes.
Hey! I am the giant.
The giant.
Uh-huh.
We are the giant.
I want to see somebody, you just stand up and then reply what I'm talking.
Yes, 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 yes.
Hey! Hey!
Yes.
Hey!
Yes.
There is not more death. Hey. Hamna kifo tena.
Yes.
Kama sivyo nisingekuambia.
Amen.
Hamna mahangaiko tena kwenye maisha yako.
Yes.
Hamna, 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 nasema hamna.
Yes, yes, yes.
Utaoa, utaishi na mke wako.
Amen.
Utaolewa, utaishi na mume wako.
Amen.
Utafanya biashara, utafanikiwa.
Amen.
Nasema utasoma na utafaulu.
Amen.
Utamaliza chuo na utapata kazi.
Yes, amen.
Say, I am the giant.
I am the giant.
We are.
We are the giant.
Hey. Hey.
Hey.
Hey.
Hey.
Unapendaga hakika kweli nampenda Yesu.
Yes.
Hakika kweli nampenda Yesu.
Yes.
Nampenda Yesu ameniokoa.
Yes.
Nampenda Yesu ameniokoa.
Yes, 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 yes.
Hakika kweli.
Nampenda Yesu.
Hey, hakika kweli.
Nampenda Yesu.
Hakika kweli.
Nampenda Yesu.
You just clap the hands locally.
Yes, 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 yes.
Hey, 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 hey.
Yes.
Hakika kweli.
Yes. Nampenda Yesu.
Hey, hakika kweli.
Nampenda Yesu. Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu ameniokoa.
Niokoa.
Napenda Yesu ameniokoa.
Niokoa.
Napenda Yesu ameniokoa.
Ameniokoa.
Hey, piga Yesu makofi mengi.
Yes, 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 yes.
Mwambie jirani yako acha kulala.
Acha kulala.
Tikisa mwili wake, mtikise kwa nguvu.
Acha kulala.
Hata kama hataki tikisa.
Acha kulala.
Mwambie acha kulala wewe.
Acha kulala wewe.
Mwambie wewe ni jitu likubwa.
Wewe ni jitu likubwa.
Ah.
Ah.
Hebu kaa kwa kiti chako tena.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikuambie kitu kimoja, mwanangu mzuri. Mungu alipokuumba wewe, aliwekeza ndani machinery. Aliwekeza machinery ambazo hakuna wadui utakaoweza kuharibu.
Yes.
Jackson. Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 30. Kama unaandika ndio heading yetu inasema you will never die young. Amen. Giant never die young. Usikubali kufa. Kwa sababu gani? Kwa nikupe ka story kidogo utanielewa. Kwa nini mimi naeleza hivi? Wewe unataka kufa kesho, nitakushangaza.
Si wewe saa ya urejesho.
Yes.
Unataka kuwa ati gari nigonge wewe, sikiliza, Mungu amesema hivi, wewe ni jitu likubwa. Alitumia gharama kubwa sana kwanza kukuumba, lakini kuwekeza vitu vya thamani ndani yako kiasi kwamba Mungu mwenyewe siku ya sita alipokumalizia wewe kukamilisha, akasema kwamba napaswa nipumzike.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Baada ya Teddy kumwona mbele yangu, baada ya nani Rafael kumwona mbele yangu, baada ya Prophet Nuhu kumwona mbele yangu, maana kuna gharama kubwa Mungu aliitumia kuwekeza ndani yako.
Amen.
Nisikilize kwa makini, kama unaandika, andika sharp hizo gharama ambazo Mungu amezitumia. Namba moja, gharama ya kwanza, Mungu alitumia sura yake kukutengeneza wewe ili kufanya kuwa ni jitu likubwa ambalo mashetani, wachawi, waganga wakikuona hivi wanamuona Mungu, wanamuona Yesu, wanamuona Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa namba moja, Mungu alitumia gharama, prophet alitumia gharama kwanza ya sura yake, mfano wake. Namba mbili, umeelewa? Namba moja, sura yake; mbili, mfano wake, akawekeza ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namba tatu, Mungu huyo huyo, hizo gharama, sikiliza, kabla hajamtoa, hajamhamisha mtu, hajakuhamisha, akakuruhusu wewe uzaliwe, Mungu akakupa uwezo. Sema uwezo.
Uwezo.
Ule tu uwezo wa kufahamu mema na mabaya, uwezo wa kufahamu mema na nini na mabaya. Ndio maana sasa hata ulipozaliwa kuna vitu ambavyo ulikuwa uvitaki na kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivililia. Ndio maana katoto kakinyimwa pipi kanalia, ah, si ndio jamani? Maanake Mungu anaweka utambulisho ndani ya fahamu zako kwamba ni hivi, kwamba wewe hapa nakupa uwezo wa kuweza kujua jema na baya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alitumia muda mwingi sana, lakini namba 4, namba 5, 6, 7, 8 na 9, kama utaandika muda wako, anasema Mungu pia alimpa huyu mtu uwezo wa kuongezeka, yani ile enlargement. Somebody say amen.
Amen.
Yani akawekeza. Hebu angalia kwenye kile kiwanda cha mbinguni, kile kiwanda jamani, kule si duniani hapa, ni mbinguni tu. Happy, ni mbinguni unatengenezwa hivyo. Uwezo wa nini? Wa kuongezeka. Sijasema kuzaliana, kuongezeka. Nisaidie kusema kuongezeka.
Kuongezeka.
Yani enlargement.
Yes.
Unapaswa kuongezeka katika umbo. Amen.
Amen.
Katika sura.
Yes.
Amen.
Amen.
Katika ule mfanano wa kiungu unapaswa kuongezeka. Kuna vitu ambavyo vinachangia wewe uongezeka katika umbo, katika mfanano wa Mungu.
Yes.
Amen. Kwa hiyo hapa anasema ile increasement, sema increasement.
Amen. Increasement.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna eneo ambalo la uzao, sema uzao.
Uzao.
Yaani uzao kwenye kila engo Mungu alitaka kwamba, yaani wewe ni jitu likubwa. Mungu alitaka kila eneo lazima pawe na uzao. Unaanzisha biashara lazima pawe na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umezaliwa kuwa ni mtoto wa kiume, baadaye ukawa kijana, sio?
Yes. Amen.
Lazima Mungu aliwekeza ndani, kuna kitu kinachoitwa nini? Nimesema uzao, sio?
Yes.
Kuna uzao wa vijana, yaani uzao ambao unaweza kuchangia vijana wengine wavuta bangi wakaacha bangi, walevi wakaacha ulevi. Mungu amewekeza vitu ndani yako, wala sio mtu mwingine, ndani Nikague haya mambo ni mangapi?
Yako.
Nimetaja matano. Hebu just imagine. Ah, nishaona matano ni tayari. Ulize mwenzako. Lakini sikiliza, kuna kitu Mungu pia namba 6 ameweka kutiisha. Sema kutiisha.
Kutiisha.
Kutiisha, yaani hivi, umesikia? Mungu amewekeza hayo mabinti yangu. Ah, come on, come on my lovely daughter. Huwa napenda kutajataja leo kwa nini? Umesikia? Mungu amekupa uwezo wa kutisha. Yaani unatisha kwamba hivi sauti hizi hapa sitakuzisikia. Hii hapa inakuja, naruhusu. Hii haya maneno ya watu haya sitaki. Umesikia? Habari hii hapa ni ya kwangu. Nahitaji kuifuata, iwe kwenye TV, iwe kwenye gazeti, iwe kwa mtu, hata kama ni mbea, mfuate, msikilize, ni habari yako inakuhusu, ipate. Somebody say amen.
Amen.
Nimesema nini hiyo?
Kutiisha.
Unatiisha vitu. Yaani uwezo wa kutiisha Mungu ameweka ndani. Mwanangu, umeelewa vizuri hapo? Hebu Mungu akupe kwa jina la Yesu. Mungu akupe. Yaani uwezo wa kutiisha. Sasa hii vitu namba 6 hiyo, si ndivyo? Si sita saba. Aha. Saba dominion. Uwezo wa kumiliki. Kuna tofauti kati ya kutiisha nini? Kumiliki. Kumiliki. Kwa uwezo wa kumiliki. Yaani hebu just imagine mwanangu. Kuanzia kwenye sura, mfano, sio? Hebu angalia, unakwenda kwenye kutiisha, baadaye unamiliki. Unapaswa kuwa na uzao baba, ambao mwisho wa siku haupaswi kuporwa na mtu yoyote. Alinielewa? Sema mimi na nguvu.
Amen.
Unapaswa kumiliki sura yako. Nani anaelewa? Muonekano wako umiliki wewe. Hakuna mtu asikupangie muonekano uliokuwa nao. Hasa shetani huko baadaye tutakwenda mbele. Shetani huyu adui shetani kama shindwa tayari. Dominion, sema dominion.
Dominion.
Namba 8 sio? Si ndio jamani? Namba 9 ya mwisho. Mimi nishaongea vitu vingi sana, lakini utapata mwenyewe baadaye. Nimesema dominion, sawa? Nimesema mfano, nimesema nini tena? Sura. Mnakumbuka vizuri? Nimesema maongezeko, sawa? Nimesema enlargement, mnakumbuka vizuri?
Yes.
Alafu nikasema increasement. Wangapi wanakumbuka vizuri? Yaani to enlarge maana yake ni kuongezeka katika sura na umbile. Yaani Mungu amekupa hiyo. Lakini kuna point increasement kwa Kiswahili maana ni maongezeko. Umeelewa? Yaani unaongezeka kutoka kuanzia namba 1 kuja namba 2 kuja namba 3. Hiyo si enlargement. Umeelewa? Hasa kwa Kiswahili mtaiweka nini? Maongezeko au nini? Idadi, kuongezeka kiidadi. Increasement kuongezeka katika nini? Idadi. Lakini sasa tunakwenda namba 9, sio? Inaitwa movement au mjongeo kwa Kiswahili, mjongeo, locomotion, mjongeo, kujongea. Yaani kwa mfano umetoka nyumbani umekuja hapa, si umejongea? Umejongea, uwezo wa kukimbia hatari. Hii ni hatari kwa nini? Unakimbia. Mjongeo upo kwenye ulimwengu mwingi sana katika mwili wako. Ulimwengu wa kuhisi, ulimwengu wa kusikia, ulimwengu wa kuona, ulimwengu wa kuonja. Nishangilieni basi.
Amen. Yes.
Darasa linaenda vizuri kidogo? Linaenda vizuri. Nimesema giant never die young. Amen. Giant never die young. Kwa hiyo Mungu amewekeza hapo. Hebu just imagine, kabla Mungu hajaweza kukuondoa yeye mwenyewe, alikuwa na kazi ya kukuwekeza tu. Yeremia sura ya kwanza nisomee pale ule mstari wa 4 hasa, lakini utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, after kwenda mpaka mstari wa 10. Tusiende slow tena, haraka haraka, soma pale kwa bidii kwanza, lakini hebu nisomee tu mstari wa 4, mengine achana nayo. Soma mstari wa 4 alafu nitakwambia nenda kasome mstari gani. Utakwenda mstari ule wa 6, utakwenda wa 8, utakwenda wa 10, utakwenda mstari wa 15. Endelea, nasemaje?
Yes. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema neno la Bwana lilinijia
Mstari wa 4 nasemaje? Neno la Bwana likanijia kusema,
kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla sijatoka
Ngoja kwanza tuseme spidi. Hebu tumshangilie Mungu basi. Mmeanza kuona kabla wewe kuumbwa, kutungwa tumboni mwa mama, yeye alifanya nini? Yeye alinijua mimi, alikujua wewe. Endelea, nasemaje tena hapo?
Na kabla hujatoka tumboni
Sasa kabla hujatoka. Sasa kwenye pointi yetu ya mwisho kwa teji, tunasema Mungu sasa kwenye ulimwengu wa kujongea, sio? Yeye alipaswa akuondoe yeye, akupeleke mahali anapotaka yeye, ambapo ni mahali pa raha, mahali ambapo wewe ukuu wako utakwenda kuthibitika, utakwenda kustawi, utakwenda kuonekana. Ndio anasema nalikutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Unaona, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake wewe uliokaa kwenye siti na unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, Mungu Baba yeye alisha kunemu, sema alisha ninemu, alishanitaja jina langu.
Alishaninena,
Yaani unalo jina la kiroho, sio jina uliopewa na baba yako na mama yako. You have a spiritual name. Na hilo jina la kiroho linahitaji tafsiri kubwa sana ya kinabii, kwamba huyu Yeremia amezaliwa, lakini ameambiwa yeye ni nabii wa mataifa.
Yes.
Mataifa ni kina nani? Mataifa ambao ni watu wagumu sana, wasiopenda kujua kweli ya Mungu, waliokataa kabisa kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu anamtuma Yeremia kwenye kizazi ambacho ni kigumu, sio jambo rahisi sana, ni jambo la kufanyika kuwa ni jitu likubwa ili kuwafikia hawa watu. Na ukitaka kujua sasa Yeremia 18:18, kwa sababu Mungu alimtuma kwa mataifa.
Yes.
Sema Mungu alimtuma kwa mataifa.
Mungu alimtuma kwa mataifa.
Biblia inasema mataifa wale wale wakakaa vikao, wakasema huyu nabii ana kimbelembele, huyu mtu huyu ana kimbelembele sana. Kuna watu wanakuongelea hivyo mitaani, kuna watu wanakuhukumu hivyo hivyo. Biblia inasema nabii Yeremia akawekewa kikao, wakaanza kujadiliana wale ambao wasiotaka habari za sifa za nabii, wale ambao wasiotaka habari ya faraja za nabii, wale wasiotaka kusikia kwamba nabii anasema Mungu amenituma kwamba kuna moja mbili tatu, rekebisha njia zako. Wakasema hivi kwamba tutampiga kwa ndimi zetu. Kuna maadui wapo wanahakikisha kwamba hutoboi kwenye maisha yako wala ufanikiwi.
Yes.
Chochote unachokianzisha watakuzushia jambo, watakwambia mtaji umehongwa, huu mtaji umeiba sehemu fulani, watakwambia haya mambo. Ndio nabii Yeremia aliambiwa haya mambo. Hebu just imagine, naeleza jinsi gani Mungu wa mbinguni alivyokuumba wewe, alivyonitengeneza mimi kuwa ni jitu kubwa la thamani sana kwenye hii dunia. Ndio maana uhitaji kufa ukiwa na nguvu.
Amen.
Amen. Huhitaji kufa ukiwa na nguvu. Biblia yake inasema hivi, ukisoma vizuri kama tunaendelea hapa, ule mstari wa 10 anasemaje? Yeremia 1:10 anasemaje? Anasemaje? Angalia nimekuweka leo juu ya nini? No, anasema juu ya mataifa yale wale, lakini juu ya falme. Maana falme ni watu ambao wamejiandaa, ni kingdom. Amen. Ni kings ambazo kuna wachawi humo ndani, kuna waganga humo ndani, kuna wasemaji humo ndani, kuna chuma ulete humo ndani.
Yes.
Nimekuweka juu ya wafalme na watawala. Hebu just imagine. Hebu angalia sasa, twende pale pale kwamba wewe ni mtu mkuu. Hebu jitikise kidogo tena nione ukuu wako uko wapi. Nataka nione ukuu wako wewe uko wapi.
Yes.
Nimesema you just shake your body.
Yes.
Okay, nikupeleke sasa, tunaenda vizuri, sio?
Amen.
Wangapi wako tayari niwapeleke sehemu nzuri?
Amen.
Somo linaeleweka vizuri au niache?
Endelea baba.
Sikiliza, nataka nikuaminishe hivi, mpaka sasa bado hujachelewa kwenye maisha yako.
Amen.
Naongea na mtu hapa, mpaka sasa hujachelewa.
Yes. Amina.
Anayesema umechelewa, cancel.
Yes, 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 yes.
Prophet, cancel. Yaani cancel. Hata fika mahali ibishie hata hali ya hewa.
Yes, amina.
Ibishie hata hali ya hewa.
Amina.
Ibishie hata mazingira.
Yes.
Yakatae kabisa.
Yes.
Kwamba you are not late.
Yes.
Wewe hujachelewa kubarikiwa, kwa sababu Mungu alitumia muda mrefu kukutengeneza wewe.
Amina.
You are a great person.
Yes.
You are a giant.
Amina.
Kuna mtu namueleza hapa anaelewa kidogo.
Yes, amina.
Sikiliza, you are giant. Twende pale.
Amen.
Baada ya Mungu kukaa kule mbinguni na serikali yake kukutengeneza, nataka nikueleze ambapo hata biashara yako inaweza kuwa ni kubwa sana ukinielewa. Wala sihitaji kukuombea, nataka tu unielewe.
Yes.
Hebu azima sikio lako na kichwa chako hapa niwekeze mavitu ndani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama nakwenda kumaliza somo, hapo naondoka hapa wengine hujanielewa.
Amina.
Mungu haya yote ambayo nilikwambia mambo 8 8 9 nikutajia. Mambo 8 9. Baraka hizi zinaitwa baraka 9. Sawa, za kiungu ambazo Mungu aliwekeza ndani ya jitu likubwa ambalo ni wewe. Sasa pale ujiandike ni mimi. Usiseme Adamu, ni mimi. Adamu enzi zake zilishapita, sawa? Sawa, unaelewa vizuri? Ni mimi. My dada, umeelewa vizuri? Ni wewe, sio mtu mwingine. You gonna be a great mama. You gonna be a great daddy. Lakini inategemea una how you can realize. Unawezaje kuzijua hizi baraka 9 ambazo nimekutajia kwa uchache sana, ukazigeuza zikawa mtaji mkubwa sana. Hebu Pastor Noel ile andiko anasema kipawa ni kama kitu cha thamani, kila mwenye nacho hugeukapo hufanikiwa. Hizo baraka zote ulizoandika hizi, sio? Ongeza andiko Mithali sura ya 17 mstari wa 8 nafikiri, sio? Utasema kipawa ni kama kitu cha thamani. Sasa maana yake nini? Hizo baraka zote mama Nidhamu ulizoandika, sio? Kutiisha, kumiliki, ukiwa nazo zote, narudia, ukiwa nazo zote sema hivi, hakuna mtu ambaye atakuja kukuchanganya wewe. Umeelewa? Yaani au mwanaume umeolewa, hizo baraka zote ngapi? Hizo 9. Kuanzia leo huwezi hitaji. Ita tu hapo na mtu kaliiba zite rudisha. Alafu ndipo utaanza kujiona sasa ni kitu linalotembea duniani, alafu mbingu kule zinapiga makelele kukushangilia wewe. Sema amina wewe.
Amina. Yes.
Hivi naongea na mtu hapa.
Amen.
Yaani Mungu kule akitazama anataka hizo blessing zote 9 zote. Akikuona hivi anasema kuna mtu, na ndio maana Mungu alijivunia kumwambia Shetani, umemwona mtu wangu Ayubu?
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna maeneo utakwenda, kwa sababu tunakwenda kwenye maombi mazito sana kule mbele.
Amen.
Mwezi huu tunakwenda maombi mazito. Kwa hiyo jiandae kweli kweli. Amen. Sikiliza. Mungu sasa baada ya kuwekeza hivi vyote katika ulimwengu wa kiroho vikafanyika kujengwa upya ili viweze kudhibitika kwenye nafsi na mwili. Ilibidi Mungu ashuke, narudia, ilibidi Mungu ashuke sasa afanyike kuwa muumbaji. Mungu akashuka kufanyika kuwa nani kanisa? Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Biblia inasema Mungu akachukua, semeni akachukua mavumbi ya nchi.
Akachukua mavumbi ya nchi.
Umeelewa? Akamfinyanga mtu. Yaani wewe umefinyangwa na Mungu jamani. Hivi jamani, ujionee wivu. Yaani mimi nimezaliwa na baba na mama, umefinyangwa je ni bonge. Umefinyangwa. Yaani baba na mama ni mawakili au mawakala, ni agents. Sema messenger.
Messenger.
Umeelewa? Yaani wao ni wajumbe, wawakilishi tu, ni makasha tu ambao wewe ulipaswa upitie wao. Lakini kabla ya wao wewe ulikuwepo. Wewe unasemaga kabla mimi na Alfa tulikuwepo kwa baba. Kwa hiyo Alfa leo ni jitu likubwa sana. Ndio napoongea naye Alfa, naongea naye kama mtu mkubwa, sio kama ndivyo mtu mkubwa. Na basi nifanye wewe kama uelewi, kwa sababu ulikuwepo kwa baba miaka hiyo, ili Mungu akakushusha ukawa mtoto kupitia kwenye kiuno changu na tumbo la mama yako ukazaliwa, mimi uniite baba. Lakini wewe ni jitu likubwa sana. Mpe Yesu makofi Bwana.
Yes.
Anaelewa, sema amina nguvu wewe.
Amina.
Na ndio maana kuna level ambazo baba na mama yako hawahusiki tena, kwa sababu anajua ni mtu mzima. Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi akamfinyanga mtu, akamfinyanga, sema kufinyanga, nisaidie kusema kufinyanga.
Kufinyanga.
Ukafinyangwa wewe. Sasa pale endelea kuandika, nikafinyangwa mimi fulani. Mimi usiniangalie tu, mimi tayari nishafinyangwa, ndio maana kufundisha. Nikafinyangwa mimi fulani. Yaani sio mtu mwingine, ni wewe. Wala sio Asha, ni wewe. Wala sio Abduli, ni wewe. Wala sio nani Gregory, ni wewe. Not any other person, but God created you. Amen.
Amen.
Mwanzo 2:7 anasema akamfinyanga ili mtu huyo awe hai. Ehe.
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
Very good. Akampulizia puani pumzi iliyo hai. Huyu mtu akafanyika, sema akafanyika nafsi iliyo hai.
akafanyika hai.
Nitazame kidogo. Umeandika zile pointi zako 9. Wewe ukafanyika nafsi iliyo, tunafika tu mahali pazuri, usiogope. Ulipofanyika kuwa nafsi iliyo hai, kumbuka ndani yako kuna baraka ngapi? Ndio maana Mungu alikuumba wewe kama lijitu, hakukuumba kama kajitu. Alikuumba lijitu. Wewe ni zaidi ya greda unaliona.
Yes.
Wewe ni zaidi ya makatapila yote.
Yes.
Wewe ni zaidi ya migodi yote Tanzania unaiona. Dhahabu, almasi ni zaidi yao. Wewe ni zaidi, you are all above. Ndio maana Yeremia 1:10, Pastor ametusomea amesemaje? Mungu anamwambia Yeremia nini? Nimekuweka juu ya nini? Ya mataifa na falme. Maana nimekuweka juu ya migodi.
Nimekuweka juu ya dhahabu, nimekuweka juu ya wachawi, nimekuweka juu ya waganga, nimekuweka juu ya walozi, nimekuweka juu ya wale wanaokuonea wivu, nimekuweka uwe juu yao katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Huna haja kuhofu, huna haja kusikitika. Biblia inasema akampulizia akawa nafsi iliyo Sikilizeni, hizo baraka zote tisa ambazo nimezitaja zipo rohoni.
Hai.
Sema rohoni.
Rohoni.
Ndio jitu likubwa linaishi hivyo. Baraka zote, sema ndio.
Ndio.
Kama hujanunua gari, hiyo gari ipo kwenye utajiri wa nini? Wa rohoni. Sema rohoni.
Rohoni.
Kwa sababu pale kwenye kumiliki, unapoanza kufanya maombi, natangaza uwezo wa kumiliki, roho ya kumiliki, roho ya kumiliki kwa jina la Yesu ije ndani yangu.
Yes.
Ndipo sasa kule rohoni, sema rohoni, vitu vinaanza kuvutwa, vinaanza kuletwa, vinasogea na vinatafuta nani anayeomba hapa.
Rohoni. Yes. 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 Yes.
Anasema vitu vya rohoni, nataka gari, nataka nyumba, haya mavitu yanavutwa rohoni.
Yes. Yes.
Somebody say amen. Yanavutwa rohoni mwangu.
Amen. Amen. Amina. Amina, amina, amina.
Sasa yanapovutwa, nisikie, yanapovutwa rohoni, sema yanapovutwa rohoni, yanakuja kwenye nafsi.
Yes. Vinapovuta rohoni. Yes.
Ah, yanakuja kwenye nini?
Yes. Kwenye nafsi.
Ndio maana jamani, wangapi wananielewa jamani? Leo nataka nifundishe kwa nini Mungu aliniacha nisife niwe hai, nikueleze kwamba wewe ni nani, who really you are.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Nataka nikwambie hivi, hata mke wangu mnayemwona huyu alikuwa rohoni. Wakati nataka kuoa, sikumwona tu kurupupu na kupenda. Nilianza kumwambia Mungu nataka kuoa Bwana, wakati umefika wa kuoa Bwana.
Yes. Yes.
Kuoa nani? Mimi nikawa na sifa zangu nyingi pale, Mungu akazifuta zote, akasema hizi sifa.
Yes.